Mimi kwa jina naitwa Elia Kibola, ni katibu mstaafu wa Chadema wilaya Karatu, ambaye nimeng'atuka mwenyewe baada ya kuona ni kama wakati unataka kunikataa. Kwa hiyo nikasema tu kwamba wacha ning'oe nanga, nikapisha hiyo gemu kwa kuona kwamba sasa angalau nimpe mtu mwingine nafasi aweze kuendeleza pale ambapo mimi nimekwama. Sasa tunaelekea kwenye uchaguzi mkuu wa Chadema Taifa siku ya tarehe 21. Nilikuwa naomba sana, mimi niwaombe watu wa timu Lissu. Mimi binafsi sina mpango kabisa wa kuhama kwenye hiki chama kwenda kwenye chama kingine ambacho labda kuna wengine wanafikiri kwenda kukianzisha, kwa sababu nguvu niliyotumia kwenye hiki chama mpaka hapa nilipofika, nimepitia madhila ya kila namna. Kwa hiyo kwenye mpango wa kwenda kwenye chama kingine sina. Mpango uliopo sasa hivi ni kufa na kupona, kuhakikisha Mheshimiwa Tundu Lissu anaenda kuwa mwenyekiti wa Chadema Taifa. Huu ndio mpango ambao tunapaswa kuongezea nguvu ili kuhakikisha Lissu na Heche wanaenda kuikamata hiki chama, ili baadaye tusije tukawa na mawazo mengine tofauti hayo ambayo wakati mwingine watu wengine wanasema tunaenda na Lissu popote. Mimi siwezi, sina mpango wa kwenda na Lissu popote. Mpango nilionao mimi ni mimi kwenda na Lissu kwenye nafasi ya mwenyekiti wa Chadema Taifa. Kufa na kupona, Lissu lazima awe mwenyekiti wa Chadema na John Heche lazima awe makamu mwenyekiti. Tukiwapata hawa jamaa wawili, tunawahakikishia tutakuwa tumepata chama imara ambayo Watanzania wana imani nayo. Wapo watu wanaosema kwamba wanasema oh, Lissu anaungwa mkono na Watanzania tu, watu ambao sio wapiga. Mimi sio mpiga kura, lakini namuunga mkono Mheshimiwa Tundu Lissu. Viongozi na wapiga kura wa Chadema waelewe hiki chama ninyi tu sio kwamba ndio mmeweza kuifikisha hapa ilipo. Imefikishwa na wananchi. Tukihitaji fedha tunaenda kwa wananchi. Tukihitaji kura tunaenda kwa wananchi. Tukihitaji ulinzi wa kura, wananchi ndio jeshi letu la kulinda kura. Sasa leo unapowapuuza kwamba oh, Lissu anaungwa mkono na wananchi, nilifikiri mtu anayeungwa mkono na wananchi ndio mtu wa kwenda kumpigia kura siku ya tarehe 21. Kwa hiyo niwaombe wajumbe wa mkutano mkuu, pelekeni maoni ya Watanzania na maoni ya wanachama wa Chadema. Anahitajika ni Tundu Lissu. Mkimleta mwingine, mjue mtakuwa na mzigo mzito wa kwenda kuubeba. Watu watawapisha na ninyi tu wachache. Kwa mfano, kila jimbo ina wapiga kura watatu. Huwezi kuendesha chama na watu watatu, mamilioni ya watu wakikususia. Kwa hiyo zingatieni maoni ya Watanzania na wanachama wa Chadema. Wanamtaka Tundu Lissu na John Heche. Mkija na mwingine, uzito wa chama mtajua wenyewe. Mimi niwaombe sana wapiga kura nchi nzima, lazima tuzingatie maoni ya wananchi. Anahitajika kwa sasa ni Tundu Lissu. Mheshimiwa Freeman Mbowe anaheshimika, amekichangia chama chetu kwa jasho na kwa damu na kwa nguvu zote. Lakini sasa wakati unamkataa, wakati unamhitaji zaidi Tundu Lissu awe mwenyekiti wa Chadema Taifa. Niwaombe wajumbe wa mkutano mkuu, nendeni na maoni ya Watanzania, msiende kwa fikra zenu binafsi. Tunamuunga Mheshimiwa Tundu Lissu kwa mkono. Tusiwe na mawazo kwamba Lissu akishindwa tunaenda chama kingine. Hakuna muda wa kwenda kwenye chama kingine. Hapa tumepoteza nguvu, tumepoteza mali, tumepoteza watu wengine, wamepoteza maisha hapa. Kwa hiyo Chadema hapa sisi kutoka hakuna. Ni kufa na kupona. Ni Lissu lazima awe mheshimiwa, awe mwenyekiti wetu, na Mheshimiwa Heche awe makamu mwenyekiti. Kwa hiyo huu uwanja ni uwanja wa kwenda kufa na kupona tarehe 21. Na sisi watu wa kawaida ambao sio wapiga kura tutakuja tarehe 21 kuhakikisha Mheshimiwa Lissu anaenda kushinda. Biashara ya rushwa sio inanunulika. Ninyi wote ni viongozi mmeaminiwa kwenye majimbo yenu. Kwa hiyo lazima tulinde heshima ya Chadema kwa kuhakikisha tunamchagua mtu ambaye wananchi wanamhitaji. Asanteni sana makamanda, najua mtu atuangusha tarehe 21. Asanteni sana.